Wananchi wa kata ya Makanyagio manispaa ya Mpanda huko mkoani Katavi wamelazimika kutengeneza barabara kwa jitihada zao binafsi ili kuunganisha kata mbili za Makanyagio na Kawajense kwa lengo la kupunguza adha ya usafiri katika kata hizo. Wakizungumza na TBC, baadhi ya viongozi wa kata hiyo akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Makanyagio Simon Misonge wanasema kufunguliwa kwa barabara hiyo kutaleta tija hasa katika usafirishaji wa wagonjwa katika kata hizo. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi anaripoti zaidi.
Eneo hilo lililofunguliwa licha ya adha ya usafiri lilileta athari za baadhi ya watu kuumwa na nyoka, hatua ambayo italeta mabadiliko makubwa ya kimaendeleo na kuruhusu pikipiki na magari kuvuka kwenda kata nyingine.
Barabara hii tunayolima leo itatusaidia kutuunganisha kati ya kata ya Kawajense na kata yetu ya Makanyagio.
Wewe unafahamu nyumba ya Richard Mpungu kama unaenda Kigamboni?
Vile vile itasaidia watu katika kupitisha mizigo yao au kurahisisha usafiri kati ya kutoka Kawajense kwenda sehemu eneo moja inaitwa Kigamboni huko.
Sasa ukifika kwenye hiyo nyumba ya Richard Mpungu, kama unatokea mjini unakata kulia kwenye hiyo barabara ambayo inaanzia hapo kwa
Tunakuwa na wagonjwa, kina mama wajawazito, kuwapeleka hospitali ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo baada ya kuona adha kama hizo, sisi tukaamua kupitia uongozi wetu chini ya mwenyekiti na uongozi wetu wa mtaa kwamba tujitoe.
Baadhi ya kina mama na vijana walioshiriki zoezi hilo wanazungumzia hatua iliyofikia matengenezo ya barabara hiyo na matarajio yao.
Tutakuwa na tutapata huduma nzuri, watoto wetu wataenda shule vizuri, hata tumifugo tudogo tulitofuga fuga hutu hatutaliwa tena, na vile vile hata tutapata usafiri mzuri wakati wote wanapoenda hata watoto shule.
Sasa hivi wakina mama tumehamasishana, tumekubaliana, na ndio maana tupo hapa kupalia barabara yetu ili tujitegemee sisi wenyewe, tujitolee sisi wenyewe.
Naamini na kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli nayo imezingatiwa kwamba hapa kazi tu. Tusisubiri serikali, tumeamua sisi tuwaonyeshe serikali kwamba na sisi tunahitaji huduma hii na hii, maana naona kama tulikuwa tumesahaulika kiasi fulani. Kwa hiyo hasa nyingine usafiri ulikuwa ufiki huku, labda watu na mazao yao mbali.
Haidari Sumli ni diwani wa kata Makanyagio, ameshiriki katika zoezi hilo na kuahidi kuhamasisha halmashauri kusaidia jitihada hizo zilizoanzishwa na wananchi hao.
Msingi wananchi wamejitokeza kwa wingi kama unavyoona, na kwa kweli imetutia hamasa zaidi hasa sisi viongozi kuona kumbe kweli wananchi wameitikia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais hapa kazi tu. Na kama unavyoona tumeanza saa 1, lakini unaona kipande kikubwa hiki chote tumeweza kukifanya kwa muda wa masaa 3. Niwapongeze sana wananchi wangu wa Makanyagio. Niwaombe sasa tuendelee tu na utaratibu huu, lakini niahidi kwamba huu ni mwanzo. Hii barabara mimi kama diwani nitaipa kipaumbele.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.